Mtaona tamko letu linalosema Qur'ani ni amani katika mabango. Qur'ani ni amani, na Mungu katuthibitishia katika surati Yunus, wallahu yad'u ila dari salam, wallahu yad'u ila dari salam. Ni ajabu Mungu awe ametupa kitabu Qur'an na Qur'ani ni amani, kisha iwe hatuwezi kuitunza amani katika nchi yetu. Na Qur'ani ni dawa ya nyoyo, nyoyo zinatulia. Na Mungu ametuambia katika surati Ar-Ra'd 28, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alafu iwe nyoyo zetu sisi hazitulizani, hali ya kuwa tumepewa kitabu kitukufu kama hiki cha Qur'an. Hakuna ajabu kubwa kama kuwa tuna Qur'ani na leo tumetulia mno katika kusikiliza Qur'ani na namna ambavyo washindani wamesoma. Hatujui ni nani atakayeibuka kuwa namba ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kwa wote walioshiriki wamefanya mambo mazuri yaliyotufurahisha kwa kusoma kwao. Kitabu kama hicho ambacho tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tushindwe kukithamini, tushindwe kukiweka mbele. Maneno ya bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanasema, man utiya alquran faraa anna ahadan utiya afdal mimma uti faqad saghara adhiman wa azzama saghira. Mtu ambaye kapewa Qur'ani kisha akaenda akamuona mtu mwingine amepewa kitu kikubwa zaidi kuliko yeye na amepewa kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko yeye aliyopewa Qur'ani, huyu aelewe amekifanya kidogo kitu kikubwa na akakifanya kikubwa kitu kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wenye kuithamini Qur'ani.